Mimi kama mimi sifichagi, Kentucky inakunywa pombe sana.
Kuanzia kwenye viongozi, haiza kuanzia wale wanao
Hapana. Viongozi hapana.
Viongozi hawatumii pombe.
Viongozi sijui. Unaweza kusema iko tuseme iko confidential. Hiyo ndio point ambayo nilikuwa nasubiria useme sasa hiyo. Mbembe anafoka sana na misiba. Na hiyo ndo kidonda tuko nacho.
Angalie kwa.
Ya, Mbembe anafoka sana na misiba. Na hiyo ndo tuseme ndo ugonjwa tuko nao. Mambo ni mengi sana. Sisi hatu hapa kufiwa kila siku tunafiwa, hapana. Mambo ni mengi ambayo tunaweza tukaifanya kwenye kuwa community yetu ya Wabondo. Lakini tu misiba. Sisi tunakuwa bacha bitumba.
Langu jina naitwa Nick. Napendelea uweze kuungana na mimi mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua kile ambacho tunachopendelea kuja kuongea na kiongozi wangu hapa, au sio? Karibu sana kaka.
Ndio.
Okay, kabla yote ningependelea watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu waweze kufahamu unaitwa nani?
Sawa, kwanza kabla ya karibu sana.
Ndio.
Na pole kwa safari ambayo umetumia kutoka Bowling Green mpaka kufika hapa tulipo.
Ndio.
Ni juhudi kubwa umefanya hapo, na nipongeze kwanza BG Online na wafuatiliaji wote wafanye kazi kabisa kuifuatilia BG Online kwa sababu ni TV ambayo inasambaza habari zote kila sehemu. Wa like na kusubscribe na kushare pia moja kwa moja. Naitwa Adi Wilson William, napatikana hapa nchini Marekani, jimbo la Kentucky, siri ya Louisville.
Okay. Asante sana. Na hapa leo hii nimeamua kuja kutembelea hapa Louisville.
Ndiyo.
Na ningependelea kwanza niweze kufahamu kabila lako yani.
Mimi ni Mbembe, baba Mbembe, mama Mbembe, yani mimi niko pure Mbembe. Mimi niko wale ambao wanijui naitwa jina langu Daddy Wilson William. Mimi ni Mbembe. Nyumbani kwetu mimi ni porini sana kule Kazimia.
Oh, wow, kumbe sehemu moja.
Kazimia ya mimi, ya mimi ni Mshalenga.
Jamii mtu Kazimia.
Mimi tuseme Mshalangwa, langwa na maoni. Mimi, nyumba ya Ibinda, nyumba ya Bashalenga. Mimi ni mipo bashikakenge, basha enge bashibiribwa.
Okay.
Ya pale Kazimia Kavumbo sasa ndo location yangu.
Okay, sawa. Na umefika Marekani. Umekuta ndugu zako Wabembe ni wengi sana nchini Marekani. Na leo hii nasikia kwamba umepata wazifa, hizo umepewa wazifa wa kuongoza vijana wa Wabembe nchini Marekani, hususan kwenye jimbo lote la Kentucky. Kentucky ni moja kati ya majimbo yanayopatikana hapa Marekani na ni jimbo ambalo linalowakusanya Wabembe wengi nchini Marekani. Miongoni mwa majimbo 50, Kentucky na Wabembe wengi kuliko majimbo mengine, ikianziwa na Iowa kisha Kentucky. Kupata kwako nafasi ya kuongoza vijana hapa Kentucky wa Kibembe, una lipi ambalo unaenda kulionesha kwa vijana litakaloleta mabadiliko sana kwa wale unaowasimamia?
Of course yes, kwanza nikushukuru na pia nikuongezee swali nyingine ambayo umeiacha hapo, ni kwamba nilipata wadhifa wa kuwa kiongozi na niko kiongozi wa vijana wote ambao wanapatikana hapa Kentucky. Kentucky na siri nyingi sana, lakini siri ambazo zinajulikana sana ni siri nne ambayo ni Bowling Green, Louisville, Lexington na Owensboro, ndio mko wa Bembe hao. Na katika siri ambao katika jimbo ambazo zina watu wengi ambao ni Wakongomani, tuseme Wabembe, Kentucky nayo imo. Niseme kwanza hongera, na kweli nimeshukuru kwa sababu vijana wote ambao mimi baada ya kuteuliwa na mwenyekiti wa Kentucky ambao ni Mileba Benoit already, siri zote zilinikubali kifupi, zika appreciate kwamba tunakubali kuwa kiongozi wetu, na mwenyekiti wangu ambaye ni Regan yuko hapo Bowling Green. Kwa kweli hiyo tulifurahia na tunashukuru. Sasa moja kwa moja sasa kwenye pointi, unajua Marekani, tumekuja Marekani hapa, watu wako na miono tofauti tofauti. Kuna watu wanakuja hapa na achwa, oh no, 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 watu aya. Samahani kidogo kusema hii lugha ambayo iko tofauti kwa sababu hii ni BG Online na inaenda tofauti tofauti. Na kuja Marekani tena nitarudia.
Hata kwa Kibembe unaweza ukasema, kwa sababu ndugu zako wengi sana watakusikia.
Okay, of course.
Ndio.
Nakuja Marekani nitarudia, mimi nakuja Marekani hapa nitaishi, nakuja Marekani nitafanya hivi. Ila tu kwanza mimi sina maji kwenye kwa wazee sana, kwa sababu wazee ni washauri wetu. Kila na base sana kuhusu kwanza vijana. Vijana ambao ndo na base ambao mimi ndo mimi mwenyekiti wao. Ni kwamba nilichaguliwa, napenda kufanya kazi pamoja nao wote pamoja, wanikubali kama nikuwe kiongozi wao katika mihula, kama nitafanya mihula miwili, kama nitafanya mihula mitatu, kama nitafanya muhula mmoja, ni wao ambao watakavyopenda. Ila kupitia mimi wategemee hiki mabadiliko kwanza ya akili.
Vijana wategemee kutoka kwako mabadiliko ya
Ya akili. Maana ni kwamba sio kwamba hawana akili. Hapana, akili wanayo. Ila sasa zile fikra, sasa nimekuja hapa na focus kuhusu nini? Kwa sababu wao ndio watakuwa wazee wa kesho. Kwa hiyo huu ndio msingi. Msingi ukiboronga nyumba inapinda. Kwa hiyo tunaanzia foundation hapa hapa mwanzo, kwa tuna found kitu hapa mwanzo, then tunaenda up. Kwa hiyo hapa mwanzo tukiboronga hapa, tunaenda kuboronga hata huko juu tunako kwenda. Kwa hiyo vijana ambao tuko nao hapa Bowling Green, tuko nao hapa tuseme Kentucky nzima, niseme hata Marekani nzima wanaosikia BG Online, kwanza tuchukue kwanza akili. Tuache akili ile akili kwamba kwa sababu wengi ni kwamba tuna neno ya utakuja nini? Ochwa e, ochwa e. Mbona yeye anahojiwa hapa ni kiongozi aishafanya nini? Mbona anaye mmoja hapo ni Nicholas atafanya nini? Aishafanya nini? Na tuache hiyo. Kupitia mimi na yeye na wewe tunaweza. Unaona kitu nakwambia? Hiyo ndio kwanza akili. Kupitia mimi na kiongozi wangu ambaye ni makamu ambaye anaitwa Regan, tuko na projet de société kupitia vijana wetu. Hiyo sitaweka online, hiyo ni secret, inabaki undercover. Lakini pia tuna bahati nzuri, nishafanyikisha mimi mwenyewe kutembea kwenye ofisi ambayo nilikubalika kuanza moja kwa moja kama kuna mtu ambaye yote anakosa kazi akiwa yuko Bowling Green, akiwa yuko Lexington, akiwa yuko Owensboro, akiwa yuko hapa Louisville, yuko tayari kwenye connect ama connect ya vijana ambayo yakiwemo mimi na ambao huyo mtu tayari kutafutiwa. Na niko na mpaka hivi nimevaa hapa ni Batis, niko technician pale.
Okay, but it helps.
Yeah.
Okay.
Pale niko technician.
Mtaalamu pale.
Yeah, tena niko pale kwa reception. Hiyo imekubalika tayari pale, yani tu ni sisi itilayo tu kwa sababu niliomba kwanza ombi watu tuweke kwanza meeting ya viongozi wa siri zote, tuongee nao sasa, tupangilie tutafanya sasa viongozi sasa na vijana wote pamoja. Lakini mpaka sasa hivi changamoto bado ziko nyingi hapa Louisville, mpaka hivi uchaguzi haujakuwa. Najua Bowling Green uchaguzi ulipitika, Lexington ndo bado kuna msiba, Owensboro bado tunafanya mawasiliano pamoja huko.
Sawa, na nimekusikia sana kutokana na yote hayo ambayo unayoenda kuyaongea. Mimi maswali yangu yanapatikana kwenye maneno yako ambayo unayoniambia.
Ndio.
Umeniambia kwamba umechaguliwa aidha umeteuliwa
Mimi niliteuliwa Nilikuwa tuseme wengine nilikuwa nommé avec Mileba Benoit already, na hakusema kwamba alisemea pembeni, alisema mkikundi cha Lexington, cha nani cha Kentucky mzima kwamba tuliweka uchaguzi wa vijana ambao watakaoongoza kikundi cha vijana Kentucky.
na kiongozi wa Kentucky nzima. Ndio.
Watu wakashindikana. Akanipigia mimi simu mara kwanza nikataaga. Mara pili nikakataa. Akasema tunakuomba. Nikasema kama wewe unaniomba mimi, hao vijana watanikubali kweli? Akasema nishaongea na vijana wote wamekuteua wewe ukuwe mwenyekiti, then Rege akuwe mwenyekiti makamu wako. Nibaki tu sasa kubali. Nikasema sawa, kama vile 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka kwamba na nishakuwa kiongozi kwa tu hapa, hata niko kiongozi kamili vile vile nilikuwa kiongozi kwa supervisor kugawa chakula mkambi mzima kule kudepo ya mimi, wanajua wote. Kwa hiyo nasema itakuwa ni kama vile nitumikie ni voluntary issues. Yes. So siwezi kubali ndugu zangu wahangaike bila kuwa na kiongozi. Okay. Ni point hapo. Na nila appreciate, sio kama nimeingia kwa shingo upande ama kama tuseme kwamba j'ai entré en cœur, non? Niliingia kabisa kwa nilipenda hiyo kitu.
Na niko tayari kufanya hiyo kazi.
Okay, sawa, labda tu niulize wewe kiupande wako uongozi, pindi mara kwa mara unapoteuliwa haizo unapochaguliwa kuwa kiongozi, unahisi Mungu ameweka moyo wa uongozi ndani mwako, aidha uongozi unautumia kwa sababu binadamu ndo wanapenda wewe uwe kiongozi?
Hapana, binadamu hapana. Mimi nasema kwa Mungu ndiye akaniweka kiongozi.
Mungu.
Mungu.
Okay. Na
Kwa sababu acha nisukate kauli, kwa sababu mimi nilikuwa sehemu nikifanya hiyo fasi, hata nikifanya tu wiki moja, lazima niwekwe sehemu fulani.
Okay.
Tena uongozi. Yaani hata nikae tu na wewe tukae tu hata wiki mbili, lazima tukuje mtu aseme huyu atuongoze sisi.
Okay.
Sijui kama ni hekima yangu, sijui kama ni nyota yangu, sijui.
Sawa, labda ningependelea wafuatiliaji wetu na wale wanaotusikiliza waweze kusikia kutoka kwako hapa. Tokea uanze kuchaguliwa na kuteuliwa nyanja mbalimbali za uongozi, ni sifa gani ambayo unajua kwamba uliwahi kuipata kutokana na uongozi wako? Sifa nzuri ambayo jamii waliweza kukupatia kutokana na uongozi wako.
Okay, kwa sifa ya kwanza nitaanza kwanza ku store ambao kuna watu ndio kuna population iko nyingi sana kule kambini Nyarugusu.
Store pale kambini Nyarugusu. Ndio.
Ambao nakumbuka takumbuka, ambao walikujaga zamani hawezi kukumbuka hiyo kitu. Kulikuwa mfumo wa makapita. Unachukua kadi nzima, unatoa toa makadi, zina watu wanaorozeshwa. Mimi baada ya kuwa kiongozi pale nisema hapana, huu mfumo unasumbua watu kwa sababu makapita wananyanyasa watu, wanachukua chakula wanapeleka chakula nyumbani. Mfano kipindi cha mvua, kapita anajitoa, anachukua baiskeli, anachukua chakula nyumbani, anaweka makapsi nyegele, anaenda kwake, mnafuata kwake. Alafu pale anamwambia nimetumia gharama yote nzima, nimechukua kapsule 5, nimechukua. Nikaona huu ni wizi. Mzee, mlemavu, mjamzito ambaye amezaa, wawekwe sehemu wakuwe kipaumbele hawa. Wote mfumo wa kusema store, mimi mfumo nilifungua alikuwa ni meme.
Kweli.
Hivyo kiongozi wa kambi akiwa mama Bilola. Yeah. Mfumo wote wa store ni mimi ni mfumo wa store wa kuanza ugawaji. Hivi nyuma ndio nisikia kwamba hivi mpaka wanipigia simu. Hii ingine kwamba familia yote nzima ilikuwa inakuja kupokea, nikasema huyu ni sasa ni mkuu wa kambi, huyu siwezi kuingilia hapo, huyu ndio mchee. Huyu ndio kila kitu. Akataa mfumo ambao tena ambao utanishukuru mimi kipindi kuna kuja maharage ambayo yalikuwa yameoza. Kwamba huu lakini fika, chukua chakula, chukua unga, chukua soja, chukua nini mafuta, lakini hacha maharage hapo. Juu utakuja kwa sababu kwa nini umeacha? Mwambie kwamba naomba muipe kwanza, muipe kama itaivya kuja pale store maharage kule maharage kuivya. Na ndo ilikuwa siku mimi nikatolewa kwa kazi.
Sawa, labda tuachane na huko, labda wacha tuingilie hapa Marekani kwa sababu hapa ni sehemu ambapo tunapopalenga zaidi sana.
Yeah.
Uliniambia kwamba ulipigiwa simu na kiongozi wa Kentucky ya mara ya kwanza ukagoma kupokea.
Yeah. Nilipokea lakini nikagoma kukubali wito wake.
Okay, ukagoma wito wake. Ya mara ya pili ukagoma, ya mara tatu. Ni kitu gani kilichokusababisha uwe unagoma mara kwa mara kwanza?
Inspiration ambao mimi mpaka nigome kwanza, labda mwenyekiti aliniona mimi, labda ananifahamu, nikasema labda huyu mtu anipiga jua ananifahamu, nisha kufanya uongozi au je?
Na ni kweli mnafahamiana naye?
Kiti?
Yeah, mwenyekiti, unafahamiana naye?
Wa Kentucky? Hapana. Nakuja kufahamu hapa Marekani.
Okay, sawa. Na tumaini watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu mnazidi kusikia yale ambayo anayaongea, na mimi maswali yangu yanakuja kutokana na maneno yake. Okay, kiongozi wangu, leo hii binadamu waga tunakuwa na yale mazoea, tukiwa nje ya uwanja tunakuwa tunayaona makosa mengi sana ambayo wachezaji wanayafanya. Lakini tukishaingia tena uwanjani, yale tuliyokuwa tunayaona watu wengine wanakuwa wanayaona na sisi yale ambayo tunayoyafanya pale uwanjani. Kabla haujawa kiongozi, makosa yapi ambayo ulikuwa unayaona kwenye uongozi ambao leo hii unaenda kushirikiana nao, licha wewe ni kiongozi wa vijana, lakini kuna uongozi ambao upo juu yako, uongozi wa jimbo aidha wa state ya Kentucky? Ni makosa gani ambayo ulikuwa unayaona kabla hata hujateuliwa kuwa kiongozi?
Yeah, kwanza niseme kwanza, of course mimi ni mtu ambaye nilikuwa nje ya uwanja. Nilikuwa mle ndani ya kwanza naonaga makosa yake sana.
Okay, ndo hayo sasa tunapendelea tufahamu sasa. Kabla haujawa kiongozi, bado kingaliki mtu simple kama mimi yani, eh?
Yeah.
Makosa gani ambayo ulikuwa unayaona kwenye uongozi wa Wabembe ambao leo hii umeamua kukushirikisha ili uwe na wewe kiongozi wa vijana pia?
Ndio. Unajua shida ni aje? Sisi ni watu kwanza.
Ndio.
Sisi ni watu na mtu ana makosa yake kwa sababu una pumzi, una maji, una damu pia. So make a mistake is something this is normal. Yeah, on dit que nous sommes des humains, l'erreur est humaine. Sasa wakati niko nje, sijaingia mule mwenye uwanja. Nilikuwa naona huyu akifanya hivi.
Yaseme hayo makosa yale ambayo ulikuwa unayaona kipindi bado kabisa hujawa.
Yes. Kama vile tuseme mfano kuna msiba, tuseme msiba. Tuweke michango. Kila siri Kentucky kuna msiba, tuseme Louisville kuna msiba hivi. Ama tuseme Lexington kuna msiba hivi. Kila mtu aweke dola 100 100. Inatiwa pale dola 100. Ina dola 100, kila mtu anatia dola 100 hapo, unakuta kwenye kasha hapo zinaingia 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 zinatumwa sehemu husika. Sasa ile ripoti ilikuwa haitoki. Ripoti ya pesa ambazo zimetumwa kule ilikuwa haitoki.
Uongozi wa Wabembe Kentucky ulikuwa unapokea hela, lakini ripoti sasa
Uongozi wa Wabembe Kentucky ulikuwa unapokea hela. Uongozi wa siri husika ambaye imetoa pesa zao, zile pesa zilikuwa zisomwi kule kwamba Lexington imetoa pesa kadhaa, Bowling imetoa pesa kadhaa na kadhalika na kadhalika.
Zilikuwa zinafanya zikipokelewa, hakuna ripoti ya zilizoingia.
Utasikia tu toka nyamanga makole manga siri chose abe chamolele manga. Sasa tumetoa ngapi? Na nini kibaki kwenye kibaki kugala? Na nini kifanyike? After 2 days, after 3 days, tuseme after 2 months tena kingine kinakuja. Jua kuna premier degré, deuxième degré, ino acho amboka a deuxième degré. Tuweke tena michango 50 natiliwa hapo. Mwakolo wa manga sando akanyamanga bachuto ono bachuto ono toebwa ndo wale wa deuxième degré ambao imetoka nje ya hapa ambapo tuko. Tumepewa dola 500, tumepewa dola 5,000. Sasa imagine hizi kasha ambazo zimetumwa hapa kweli ziko, hautanitafia mtu asome kama unitafie uingilie mtu, no, unakaa tu hapo. Mimi iko kitu mimi kilinituma niingie kuongozi. Juu mimi nasemaga uniue lakini niseme kweli. Yaani uniue lakini niseme kweli.
Watazamaji,
Yaani hapa hiki ambacho tunamtagilia vijana. Mimi uniue lakini niseme kweli. Mimi tu kiboronga mambo yako nitakwambia hapo hapo. Japokuwa kwamba tuto viteni papo na dire sawa. Tutaongea mengine pembeni, lakini hii ambayo inakuwa ni itakuwa ni kweli. Na bahati nzuri naona baada mimi kuingia na mwenyekiti wa Kentucky na mwenyekiti ambao sasa hivi wako siku zote zote nne, mambo yako sawa.
Mambo yako sawa. Tokea uingie kumesha tokea yani tokea uweze kuteuliwa, pameshatokea misiba mingapi na ripoti umeiona?
Yes, hapa Louisville iko beyond 7 or 6 hivi misiba. Yeah.
Na ripoti ukaipata?
Tena iko very well.
Okay.
As kiongozi wa Louisville anasoma waliotoa pesa walikuwa watu kadhaa. Pesa imetoka zimeenda wapi? Zimeenda Bowling Green, zimeenda Louisville, zimeenda Lexington, zimeenda wapi? Ziko hapa na hapa kumebaki hapa.
Okay.
Na hivi tupatia mfiwa amepewa hizi. Na ndio ilikuwa purpose yangu hiyo.
Okay, sawa. Labda niulize swali moja. Unahisi ni neno gani la kutoa, aidha tuseme unahisi ni ushauri gani ambao unauona ya kwamba unapenda kuushauria uongozi ambao unauongoza leo hii Kentucky, lakini unahisi ya kwamba ukitoa ushauri huo huenda unaweza ukasababisha ukatolewa tena kwenye nyanja ambayo uliopewa? Yaani ni neno gani ambalo unatamani kushauri uongozi uliopo, lakini unashindwa kuliongea kwa sababu unahisi unaweza tena ukatolewa?
Mfumo wa kamati ndo hapo sasa nigusie, na ndo hapo ambapo labda wanaosema huyu atolewe, sawa, ni jambo. Mfumo wa kamati kama siri ikakataa kukubali nani tuseme constitution ndo nani constitution
Yani constitution ni ya katiba ya.
katiba ya Kentucky.
iongoze zote siri nne. Sasa kuna zingine siri unasema hapana, sisi tuongoza siri yetu tu, hapana.
Yaani watu wote wachangie katiba moja.
Hiyo ni yake. Sasa kama siri nakataa hivyo, mimi hapo nitakuwa niko kipingamizi, kwa sababu kama wewe siri unasema kwamba utatembelea katiba yako, sasa ule kiongozi wa Kentucky atakuhukumu je? Inabidi katiba itoke makao makuu. Ndio sasa hapo sianze. Nimefanya kosa gani? Ndio apate nguvu kule. Yeah. So kupitia hicho, kama kuna sehemu ambayo inakataa hiyo kitu, mimi hapo nitakuwa niko mpinzani. Kama niko kila siku niko mpinzani kuhusu hiyo kitu. Inabidi sote tufuate katiba kutoka wapi? Makao makuu.
Okay, sawa. Nimependa moja kati ya lengo ambalo umejiwekea lengo ambalo unaloenda kulionesha kwa vijana kwa ajili ya kuweza kuwatafutia kazi wale wasiokuwa na kazi. Labda hadi sasa hivi niulize, una muda gani tokea uweze kuchaguliwa au uweze kuteuliwa kuwa kiongozi?
Mwezi wa 5 tarehe 2 ndo niteuliwa kuwa kiongozi, na hivi mwezi wa
Sasa hivi una miezi 3 kwenye uongozi.
Of course.
Okay, sawa. Katika miezi 3 ya uongozi wako, ni wangapi ambao tayari umeshawatafutia kazi na wakapata kazi na kwa sasa hivi wanafanya kazi?
Wako 17.
17.
17 hivyo wanafanya kazi. Wa 11 iko hapa Louisville. Ine iko Indianapolis. Walipitia tena watumia jina langu hilo hilo. Iko Indianapolis. Na nifikiri Lexington kuna wengine wawili.
Okay, sawa.
Yeah.
Na kwenye hilo la kuweza kutafutia watu kazi mimi nimelipenda. Okay, labda niulize hili sasa mimi kama mimi. Nauliza mimi kama mimi sasa. Mfumo huu wa uchangishaji wa pesa uendelee tu kwa ajili ya kuweza kuchangiza pesa kutatua jambo la misiba, au kunaweza kukawekwa mfumo mwingine wa kuchangiza pesa ili kutengeneza maendeleo mengine tofauti na misiba?
Hiyo ndio point ambayo nilikuwa nasubiria useme sasa hiyo. Mbembe anafoka sana na misiba. Na hiyo ndo kidonda tuko nacho.
Uangalie kwa.
Mbembe anafoka sana na misiba. Na hiyo ndo hiyo ndo tuseme ndo ugonjwa tuko nao. Mambo ni mengi sana. Sisi hatu hapa kufiwa kila siku tunafiwa, hapana. Mambo ni mengi ambayo tunaweza tukaifanya kwenye kuwa community yetu ya Wabondo. Lakini tu misiba. Sisi tunakuwa bacha bitumba. Are we okay? Mimi kifupi, kupitia vijana mimi sijenga kuwa kiongozi wa vijana kupitia misiba, hapana. Misiba kwangu ni emergency.
Dharura.
Ama tuseme ni accessoire. Jua hautapinga msiba, utafika tu. Ila kwanza sisi je, tunapanga nini kuhusu maisha yetu ambayo tuko naishi hapa Marekani kwanza? Kwa sababu tuko Marekani, hatuko Kongo. Tuko Marekani, lakini Kongo ni kwetu. Sasa unakuta tu tunakaa kama kuja kwa msiba, naona makundi yetu ya WhatsApp sana, kama kuna msiba kuniko kimya. Mtu atuma voice Kongo Bukavu imefinywa hivi. Wazalendo wamefanya hivi. Lakini msiba tu pap, kundi na waka moto, nikasema yaani sisi tunakaa hapa juu ya misiba, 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 misiba tu. Hiyo kwanza kwangu nimekataa. Hii kwangu uongozi wangu mimi hii nimekataa. Uongozi wangu mimi hiyo nimekataa kabisa rasmi. Kama yani tuweke uongozi wetu, michango yetu iwe tu juu ya misiba, hapana. Misiba inakuja ni mbadala, msiba wake na aga, ila kwa shida ambazo zinaaga. Mfano hapa hivi tuko na ndugu yetu hivi hivi ataingia koti kesho. Nani Monday. Ndume alifungwa, atoka hapa Louisville kupeleka watu Lexington. Hivi yuko hivyo wanamuomba dola 21, 21,000 dola. Hivi sasa yani sisi kifupi tuamke. Yani tuache kuweka michango juu ya msiba. Hapana. Siri yote ikipata shida, ikisema kwamba tuweke michango, hiyo michango muiweke, of course. Juu michango itasaidia sana hapo nyuma. Mwisho wa siku mnasema kwamba viongozi mlikaa viongozi miaka 4, hatuna ambacho sisi mlikionyesha. Na wakati nyinyi mlikuwa tia pesa kwenye msiba, tunatia mortuary, tunaitia wapi, tunanunua hukumu ya kila kitu. Ila sasa za hapa hatukufanya. Sasa mnaonyesha nini? Inakuja kuwa nonsense. Na sisi mimi tunapenda tuki demand it, sema kwamba Mimi na Bwana Lige tuliacha acha kwanza hivi kazi ni vitu ofisi iko, tuliachia watu hiki hiki na hiki. Hapo kuna alama iko hapo. Walifanya ile ambayo yangu ya mimi nikiboronga hapo. Wenzangu kule waliacha hiki. Sasa hiyo nguvu kazi haitakuja bila jamii. Sasa jamii mkiipatia tu akili ya misiba, itakaka tu kumsiba msiba msiba, yaani tuelimishe jamii kwamba inabidi tuweke michango kwanza ya sisi wenyewe kwanza kujiwekea. Sisi tunaweka insurance. Tunaweka insurance, tunaweka insurance ya gari, tunaweka insurance ya wewe maisha yako kwanza hapa Marekani. Utakama utakufa lini, hujui kama utakufa lini, gari yako unaweka insurance itaweka lini. Na tuko na vitu kwa hiyo sasa sisi wenyewe kujiwekeza kwa sisi ambao ni Wabondo, tujiwekeze pesa zetu ndani. Mwenyekiti, mwisho wa mwezi dola 10 yangu hii. Hii pesa itatuwezesha sisi kufanya mambo mengine ambayo sio msiba. Mimi swala la msiba, kama pesa kuzaka kuhusu msiba, hapana. Ya, hiyo hapana kabisa. Hiyo hapana. Msiba inakuwa ni emergency.
Okay, sawa, nimesikia na natumaini wale ambao mnatusikiliza, neno mojawapo ambalo labda Kota sasa hivi anasema kwamba aidha alilopenda kulikazia, michango isitolewe tu kwa ajili ya misiba. Hajakataa kutoa pesa kwa ajili ya misiba.
Yaani tena ni insist hii kitu. Msiba kuweka msiba ni hiyo ni normal, lakini tusiweke kundi la Babondo kwamba hii kundi ni kwa sababu ya misiba, hapana. Hii kundi ni kwa sababu kwanza kuelimishana. So just see tuko na vijana wetu hivyo wako na grow up na kwanza elimu ya kuhusu kwanza mila zetu, kwanza wasome pia. Kuna watu hivyo nafika na ndo nataka tena nikombe niongee mwisho. Kuna watu wakifika tu 18 age wanaacha masomo na ndio sio company. Hiyo kitu haisomi. Kwangu mimi haisomi, nitaweka semina, yani itakuwa ni semina kila siku. Tunatembelea kila city kila city. Kama uko na 18 bado uko nasoma, soma. Don't need to go to the, I don't know, the company, I don't to go no, warehouse, no. Soma kwanza. Juu ukisoma kesho utatuongoza sisi. Lakini unakuta mtu ana mimi hivi, naona hivi hii nguo. Maadili, ndugu zangu Wabembe, ndugu zangu vijana, tuchukue maadili. Tuchukue maadili yetu ambayo sisi tulikuwa nayo, ambao wazee walitukuza nayo. Tuchukue maadili. Tuache kuiga. Bahati nzuri Mungu alisema wazi, iga kizuri acha kibaya. Mila yako wewe haikuruhusu kuweka rasta. Mila yako wewe haikuruhusu kuweka bleach. Lakini uko free, hii ni kutoka kwenye country, this country is free, everybody is, there is freedom, everybody is free of charge to do everything that you need. Sawa? Lakini sasa angalia hii inafanya hiki. Paulo alisemaga hivi kule kwa Korinto wa kwanza 10:22, 21:22. Chakula ni kwa tumbo, lakini sio chakula chote ni kwa faida kwenye tu. Sasa fanya kitu hivi, naweka mimi huku nitaonekana, huko nyuma yangu nitaonekana niko aje. So kwanza tu vijana, nataka hii niweke hii, yeye anaweka point na hiyo mtangazaji kazi hiyo kitu. Mtu ukifika 18 age and over, kama bado una opportunity, una change, una chance, una opportunity, una occasion ya kusoma, soma kwanza. Don't need to go to the company. Hiyo mimi kwangu ni sera moja wapo.
Okay.
Tuache ubabaishaji kifupi. Tuache kuigaiga. Tuache kuigaiga pia. Nataka niige hivi, nataka niige hivi. No. Focus kwenye mila yako, focus kwenye asili yako. If there is a contribution, weka contribution yako. Hiyo pesa yako itakuwa inachungwa na viongozi, itasaidia kesho. Sio misiba. Tusiweke tu niombe pesa mpaka siku ile, no. Weka pesa ikae kwenye ghala ya kiongozi, itakusaidia kesho ama kesho kutwa. Wewe sio mimi, mimi sio wewe.
Okay.
We don't know what happened tomorrow.
Sawa. Tumesikia mengi eh? Sasa ni kiongozi wetu wa vijana. Tusipomuuliza sisi vijana, wazee hawawezi wakamuuliza. Kwenye uongozi wako kuna ushirikiano gani kati vijana na matumizi ya pombe?
Kwanza hiyo ni challenge kubwa sana. Hasa jimbo la Kentucky. Hasa tuseme jimbo la Kentucky. Kentucky najua 80% vijana wote wanakunywa pombe.
80% ya vijana wanatumia pombe.
Pombe. Na ni shida kubwa sana.
Challenge iko kwenye Kentucky nzima kuhusu vijana ambao wanatumia, kwa sababu 18% wanatumia pombe. Hiyo ndio challenge kubwa. Ndio maana unajikuta mtu anafika eko 18 age, 18 years old, anataka yeye aingie mkampani. Ametamani nini? Ametamani ndugu yake amenunua pombe pale, amekunywa ile pombe. Kumbe kununua pombe inakuwa utoe kadi, ina muinspire huyo mtu anunue pombe. So mimi kama mimi sifichagi, Kentucky inakunywa pombe sana.
Kuanzia kwenye viongozi, hasa kuanzia wale wanao
Hapana. Viongozi hapana.
Viongozi hawatumii pombe.
Viongozi sijui. Iko tuseme iko confidential. Iko confidential ili labda yeah. Sisi tunatembea hasa kwa misiba. Mtu mbona mnafanya hivi? Kulikuwa wakati mmoja tulikuwa tulipeleka msiba, ilikuwa misiba ikapita pita huko mpaka tulitaka kufungua kwenda kwenye msiba. Mnakunywa pombe kwenye makaburi ya mtu.
Yeah, nasikia hiyo.
Yeah, unakunywa pombe kwenye kaburi ya mtu alafu unaacha pale na pale, especially tuseme very well for sure, wanatia trash can ziko pale, garbage can ziko pale, garbage can unaweza kunywa unatia pale, lakini unakuta sisi tuko pale tu kunywa pombe, atufocus ambayo tumekifuta pale. Mimi si na siri zingine, yani city zingine nasema Kentucky. Kentucky walevi wako hemo.
Sawa. Rais Magufuli hayati aliwekaga moja kati ya sheria aliyoiweka ni asubuhi kazi, mchana kazi, jioni kwa wale ambao wanaweza kutumia pombe basi wanaweza kutumia. Uongozi wako wa vijana una waambiaje vijana? Kwa sababu sidhani kama unayo sauti aweza unao uwezo wa kuambia vijana wasitumie pombe. Na yawezekana hata pia wewe, yawezekana hata ukawa unatumia, aidha kiongozi mwingine akawa anatumia, yawezekana ikawa hivyo. Kwako wewe ni muda upi ambao unawaambia vijana ni mzuri sana kutumia pombe na ni muda gani ambao wasitumie pombe?
Okay, najua kwamba tuweke wazi kwanza. Pombe ni mbaya. Pombe ni nzuri kwa anayetumia. Yaani kujua kitu ni kwanza wewe kwanza ukitumia, then ujue this is true, this is good, this is not good. Pombe ni mbaya, pombe ni nzuri kwa anayetumia peke yake. Ila kwanza fanya kazi.
Kazi kwanza.
Fanya kazi. Kazi ikisema kwamba fanya hivi, hii ni muda wa kazi, fanya kazi. Pili, don't drive when you are drinking.
Usiendeshe gari kama umetumia pombe.
Yes. Tatu, don't make a noise in your house kama unakunywa pombe. Usi pombe starehe yako.
Weke kelele.
Lete starehe ndani.
Isiweke kelele.
Tunafanya mengi sisi Wabondo, ama tuseme sisi watu tu, tuseme sio Wabondo, tuseme binadamu wote. Tunafanya mengi tukisha kama tumelewa. Alafu tunazingizia nilikuwa nimelewa. Pombe ikiwa mchupa huwa haitikisiki. Iko imetulia tu kama maji mtungini. Sasa unapotumia wewe na wewe isikupeleke. Isikupeleke. Kunywa pombe yako, gari yako chukua funguo, mpatie mke wako funguo. Kwa sababu pombe ina vishawishi sana. Unaweza kukuta unakunywa pombe, halo chombenda, halo toe ono, unaenda. Ukienda kule utafanya accident, au ukienda kule utatembea tofauti, unaweza kupata DUI itakuaffect maisha yako. Na sisi wote tunalinda maisha yenye kuwa huku. Nisikuficha, hakuna mtu anasema maisha Marekani tufanye basi kwamba hivi kila mtu sasa hivi aende Afrika, wengine atapata pressure. Wengine atapata pressure hapa.
Maisha Marekani tunasema ni magumu, lakini hakuna anayependelea kurudi Afrika.
Kila mtu ana blame hapo. Ulifanya interview na dogo fulani ule alikuwa anachoma sana, akasema mimi hivi nikitaka kurudi South Africa. Baba, mtu asikufiche. Trump asema hivi, kuanzia leo wote ambao kwa citizen, green card na ambao hawajapata hivyo wote warudie. Hii hospitali itakuwa ndogo.
Kwa hivyo tunasema maisha ya Marekani ni magumu, lakini hakuna anayetamani kurudi Afrika.
Man, we struggle. Ni shida.
Okay, sawa, labda
Tumetoka sehemu mtu hujawahi kudrive car. Hujawahi kuona. Umefika sehemu hivi unakuwa drive car. Alafu unaambia tena urudie, hakuna mtandao kama kwa Mkavumu hakuna mtandao. Ma tena can accept no.
Sawa, labda la kumalizia, neno gani ambalo ungependelea kumalizia, aidha neno gani ambalo ungependelea kuwaambia la mwisho jamii inayokusikiliza muda huu?
Okay, mimi kwanza na focus kwanza kuhusu kwanza nashukuru wote ndugu zangu ambao wanatazama BG Online TV. Kwanza nianze kwanza kwa wazee wetu, msituchoke ama tuseme kwamba msitushindwe kwa ajili ya labda matamaduni zimebadilika kuhusu sisi, tunaiga kifupi. Na sasa hivi bado tuna focus kubadili hiyo mfumo wa kuiga, tutoe kuiga, tuende kwenye asili yetu.